Utekaji. Suala la utekaji, mtu wa kwanza kulipiga vita anatakiwa awe ni Muislamu, kwa sababu utekaji ni katika jumla ya kuvuruga amani, lakini utekaji ni katika vitu ambavyo Uislamu unapiga vita. Tumesema lengo la pili katika malengo ya sheria ni hifdhu nafsi, kuhakikisha mwanadamu analindwa na kutunzwa. Kwa nini atekwe mwanadamu? Kwa nini mtu atekwe? Na kwa nini Waislamu wasilipige vita? Tatizo liko wapi? Nani anayeteka? Utekaji ni jambo baya, lipigwe vita, lakini swali liko hapa, mtekaji ni nani? Mchungaji Kitima, katibu mkuu wa kanisa Katoliki. Kama viongozi wa dini ni lazima tushtuishe nalo na tuumizwe nalo, hata kama sio Muislamu, lakini yule ni kiongozi mwenzetu wa dini, kavamiwa. Ukilifurahia kesho linaweza likakutokea. Tulimsikia Kitima akisema alivamiwa, lakini sasa nani waliyemvamia? Nani waliyemvamia? Ndio kwenye swali hapa. Tusimbebeshe fulani ama fulani, ni lazima atafutwe aliyefanya hili ni nani. Ninaamini wao wenyewe Katoliki wanaweza kuisaidia serikali kumjua ni nani. Ninaamini hilo. Pale Kurasini ofisini kwao kuna kamera, nami najua. Hebu basi warahisishe kazi, hizo kamera waikabidhi serikali, atajulikana nani aliyeingia. Itakuwa ni vichekesho tuambiwe kuna mtu kaingia Ikulu kafanya ya kufanya na kaondoka hajulikani. Ikulu haina kamera. Waislamu wanaiomba amani kwa siku mara 17. Kwa hiyo mnaomba kwenye sala, lakini baadaye mnaivuruga kile mlichokiomba. Faya humata alislami wa hurras alaqida usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal wa man yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Na usieni na kujihusia binafsi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu, kubadilika, kukaa katika mstari wa sawa ni jambo bora, faraja na ufumbuzi wa maisha ya mwanadamu kuanzia katika dunia yake na hata baada ya kuondoka kwake katika dunia.